Tunataka haki yetu kwa serikali.
And in another story, in terms of losses, more than 20 traders in Misikhu market are counting losses worth millions of shillings after their stores were burnt last night. The traders claim that the fire began at 7 p.m. and that the source of the fire is unknown. The market management complained about lack of safety lights and fire extinguishing equipment.
Soko haina mataa, usiku tulikuwa na shida sana kutoa hii moto. La pili, kaunti haijaleta fire extinguishers ambazo zinatakana zisaidie mambo kama haya ya moto. Tunataka kuwahimiza, kuwaomba viongozi wetu wa kisiasa na viongozi wote waache soko ya Misikhu ili watusaidie, tusaidie hawa ambao wamepoteza mali yao.
Juu hata sijui wenye parcels watasema ni walipe pesa ngapi, sababu sikuweza kujua ni nini iko ndani, manake mzigo wa mteja umeweza kufungwa na huwezi fungua mzigo wa mteja uangalie ni nini iko ndani.
Nafanya kazi ya viatu, kushona viatu na kuuza viatu. Kwa hivyo moto ilitokea sijui mahali ijulikani, saa 8 ya usiku, vitu yote vikaungua ya zaidi ya milioni 2.
Viongozi wa county government kupitia kwa governor pamoja na wanasiasa ambao wa eneo hili la Bungoma waje pamoja ili wasaidie hao wafanyabiashara.
Kwa sababu sasa umeona wizi, watu wanauawa, sasa hivi pande nachomeka, hakuna usaidizi. Sasa tunaomba MCA wa Misikhu na pia MCA wa Ndivisi wakuje waangalie hizi vibanda.